Action.
E bwana, habari gani mpenzi mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, mimi natumai kabisa wewe ni mzima wa afya bwana. Time hii hapa mimi nakusogezea moja kati ya superstar ambao tuko nao hapa kwetu bwana, na si mwingine mimi nakusogezea Black Beauty ambaye leo tutakwenda kupiga naye mastori tupate kujua mengi zaidi kutoka kwake bwana. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma ya kamera niko na Jordan. Habari yako?
Ah, nzuri za kwako.
Good, naona umependeza siku ya leo
Asante.
bwana, ududu mwingi sana lakini siku ya leo mimi natamani kwanza tuanze na jina lako ambalo ni Black Beauty. Kwa nini uliamua kujiita hivyo?
Black Beauty.
Yeah.
I say. Okay, Black Beauty ni jina ambalo walinipea. Nisema nimepewa yani na mtu.
Okay.
Katika pilika pilika zangu za kikazi ya nikakutana na baba fulani hivi akawa ameniambia aisee, nimependa sana rangi yako cause wanawake wengi kwa hapa nyumbani kwetu wanaamini kuwa ukijichubua ndo mzuri sana, unakuwa yani sijui cute sana, lakini weusi wako ni mzuri sana, na isije siku moja ukabadili na wewe mawazo ukaja kujichubua vitu kama hivyo, so you are so black beauty. So na mimi nikaichukua hapo hapo nikasema wow, Black Beauty.
Bwana,
Ah, ikabidi niichukue nikaruka nayo mpaka sasa hivi.
oh, ukaamua uruke nayo. Eh, bwana, safi sana.
Yeah.
Lakini kuna siku kabla ya kukutana na mzee huyo ambaye alikupa jina la Black Beauty, uliwahi kufikiriaga siku moja kuja kuchubua rangi yako?
Hapana, sijawahi kufikiria, japokuwa kuna muda huwa nafikiria sasa inakuwaje au weusi ukiwa mweusi unakuwa ni mbaya sana, yaani ukiwa na rangi nyeusi unakuwa ni mbaya sana, maana kiasi kwamba nakutana na watu sana sana weupe, au unakuta marafiki zangu ambao kidogo nilikuwa najivunia nikimwangalia, ah, rafiki yangu naye mweusi, tupo wawili watatu, kwani nini? Lakini unakuja kuangalia, naye kajichubua, kwa hiyo unabaki mwenyewe naangalia da, kwa hiyo ndo utapata soko sana au vipi? Kwa lakini nasimamia tu hivyo, sijawahi kufikiria, ijapokuwa kuna muda huwa nafikiria sasa inakuwaje, Tukijichubua sisi wote weusi tutabaki wangapi?
Bwana,
Kwa unasema hapana, ngoja tu nisimamie hapa hapa, siwezi nikajichubua.
Au ndio ile kauli unasikia kwamba unaambiwa lazima kupatikane hata mtu mmoja ambaye anaweza kapresent mtu mmoja.
Ehe, hivyo yani waga na hiyo naichukua sana na naitumia sana.
Bwana, Ududu mwingi sana. Lakini pindi ambapo mnapomsikia mtu anasema kwamba mimi nataka niwe mweupe, ingalikuwa yeye tayari ni mweusi na ana rangi yake ambayo pia uso wake pia unavutia. Ili tukio kama hili ukimsikia mtu anakuambia kwamba mimi nataka nijikirimu, nitoke kwenye uhalisia wangu nichukue uhalisia wa dukani, kwako hichi kitu kinakuingiaje?
Ah, cause mimi nasimama mimi kama mimi, siwezi nikabezi sana huko. Huwa naangalia utakuta kweli mtu ana rangi yake nzuri nyeusi kweli, ukiangalia unasema yes. Tena natamani nasema hii mbona kama rangi nzuri, nikiangalia mimi natamani na mimi niwe kama hivyo. Unajua tunazidiana. Kuna weusi fulani ambaye ni ukiuangalia unasema I say nzuri kweli.
Yeah, kuna mtu ashaye kuniambia kuna weusi ambao unaitwa Black Mamba.
Black Mamba. Yeah, of course. Yawezekana ipo.
Okay.
Ehe, kwao inakuwa ndo hivyo, unaangalia kweli ana rangi nzuri, sasa kwa nini hivi? Inabidi ni mmoja ndio ashaanza kupaka mafuta, sitomzuia. Ya, lakini kuna wengine wanapata changamoto na watu wao.
Okay.
Ya, unakuta anakutana na mtu kweli wanapendana, lakini anamwambia bana, mimi nataka uanze kupaka mafuta, au anamletea labda zawadi ya mafuta nini, hutoikataa. Oh, utakuwa mai sijui vitu gani, mimi kujichubua. Oh, ndo ashakupa mafuta, paka mafuta, utafanyaje? Ushapenda.
Vipi Shemu na yeye kuna siku ambayo ashaye kukuleteaga mafuta angalau kidogo badilishe rangi?
Shemu, kwa sasa hivi hamna shemu yoyote yule, lakini kwa wanaume ambao niliwahi kukutana nao au nishawahi kuwa nao kwenye mahusiano, hichi kitu waga namshukuru Mungu, sijawahi kutana na mwanaume ambaye labda hatanishawishi au kuzungumzia masuala ya kubadili rangi yangu, haijawahi tokea.
Ndio. Sawa. E bwana, umejichukulia umaarufu mkubwa hususan katika moja kati ya programu au vitu vyetu vya kujidai nchi zetu, kama nchi moja inaitwa Facebook, YouTube, TikTok. Umejichukulia sana umaarufu huko kulingana na clip ambazo unazozishuti pamoja na John Robert. Lakini tungetamani kujua jambo moja kutoka kwako ukiwa kama moja kati tuseme nitumie kauli ya kusema kwamba uli trend kama mchumba wa Robert kwenye mji wetu mmoja unaitwa Facebook. Sawa?
Ndiyo.
Ya, ningetamani kujua swala moja kutoka kwako. Idea kama na hile ambayo mliamua kuianzisha wewe na Robert, ilikuwaje kuwaje mpaka mkatengeneza kitu kama kile?
Kwanza kabla ya yote, siku zote ukitaka kufanya kitu au ukifanya kitu ili kitu kije kuwa kizuri, Kuna ile kweli unaandaa kitu, unaweka focus sana kwa hicho kitu, ukategemea kwa kitaleta matunda mazuri na isiwe hivyo. Kifupi mimi na Robert kwa kazi tunazozifanya haijawahi kutokea kazi hata moja au hamna kazi hata moja ambayo tushawahi kufanyia mazoezi tukakaa labda sehemu tukafanya mazoezi, vitu kama hivyo, hapana. So ni kitu tu waga kinatujia, eh bana, tukiwa mazingira kama ofisini au popote pale bana, tufanye hichi, tunafanya. Nikiwa na idea mimi bana, kuna idea nimepata, tunafanya. Yeah.
Sawa, lakini tuzungumzie kwanza hii idea ambayo ni ya ukimwi, maana naona kivyangu mimi ilinifurahisha sana na pia comment zilikuwa nyingi pale. Ile idea ya ukimwi, ulikuwa na maana gani kutengeneza kitu kama au ulikuwa na maana gani kutengeneza kitu kama kile?
Kutengeneza kitu kama kile,
Yeah.
Maana kwamba kwa sasa hivi kwa dunia ambayo tumo kwa sasa hivi kuna mambo mengi sana, kuna magonjwa ya kila aina, ukiachana na ukimwi kuna magonjwa mengi tu. Ehe. So kikubwa zaidi sana hapo ni kuzungumzia tu na masuala ya ugonjwa. Unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu sawa, huenda ni bahati mbaya au sio bahati mbaya, inaweza ikatokea tu, huenda ikatokea tu mtu wako labda akapatwa na chochote kile. So haina maana kwamba ndo humuache kisa amepatwa na jambo fulani, hapana. Kwa hivyo tukafikiria anyway, kwa sababu kuna tukio fulani hivi la mdada fulani aliwahi kuumwa kiasi kwamba yani macho yakawa yamebadilika. Kuna mambo ya nani ya giza haya bana. Unaweza kuwa na macho tu mazuri, lakini binadamu akakufanyia vitu vya ajabu, macho yakawa yamebadilika. So alipobadilika hivyo bana, mtu wake kuja kumwangalia, ah, hapana. Hakuongea kwamba sijui tuachane vitu gani, ah ah. Yaani alianza tu vijisababu, oh mimi kisema sijui nataka tuonane, ah ah, nipo busy, sijui vitu gani, kwa hiyo anakuwa anamtenga. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri. Ukimpenda mtu mpende na kila kitu chake. Ya, kwa sababu ukiangalia kwenye nanilii hiyo ya ukimwi, sio kwamba nilikuwa nao kwa sababu mimi nilipendana naye sawa, alikuwa hana huo ukimwi. So sijui aliutolea wapi, huenda mwanaume ni mwanaume tu, hata uwe na mke lazima utatoka nje, hilo halipingiki.
Ewane.
Utatoka nje tu. Hilo naamini sana kwa wanaume. Huwezi ukaniambia kuwa labda nipo na mtu wangu mimi, nipo kwenye mahusiano au nipo kwenye ndoa, mume wangu atoke labda aende nje ya nchi sawa, akae mwezi, miezi 2, ashindwe hata kuchepuka huko, lazima atatoka tu.
Vipi kwa nyinyi wanawake?
Kwa sisi, unajua sisi wanawake tukifanya kitu huwa tunafanya kweli tena kutoka moyoni. Unaona, lakini kuwe kuna sababu ya sisi kufanya hicho kitu. Si waga ni tuseme wastaarabu, afu tunaheshimu sana ndoa yetu na mahusiano yetu. Ukiona mwanamke ametoka nje ya ndoa yake au ametoka nje ya mahusiano yake, basi ujue kuna kitu. Mwanaume kaanzisha.
Kwa hiyo tuseme kwamba kulingana na clip ambayo mmeiandaa siku ile au ni posti ambayo pia na muda kidogo, inataka kumaanisha kwamba kwa mtu yote mwenye maradhi hastahili kutengwa na mtu labda ametokea kumpenda kwa kuwa ya maradhi yake, hutakiwi kuacha kumpenda, unatakiwa uende naye.
Ndiyo, hutakiwi kuacha kumpenda kwa sababu before alikuwa hajawa na hayo maradhi, mlikuwa wote. So kwa nini amepata maradhi umkimbie, umtenge? Kwa nini?
Ndio.
Ina maana ulikuwa umpendi, unampenda wakati tuseme wakati wa nini, wa raha, wa shida ndio hivyo unajikimbia.
Au ndio unasikia kwamba mimi mpenzi wangu mimi nampenda tu the way alivyo.
Ya hivyo vitu kama
lakini macho kidogo akibadilika akiwa ya njano njano, ah we uzuri umeisha.
Ndio maana kuna utofauti wa kumpenda mtu kwa sababu ana kitu na kumpenda mtu kwa kila kitu. Ni vitu viwili tofauti. Yaani unampenda mtu kwa sababu ana kitu na unampenda mtu kwa kila kitu.
Lakini nyie kitu mlichokifanya ni kumpenda mtu the way tu alivyo na kitu chake chote.
Vyote.
Bwana, ududu mwingi sana. Lakini pia tuzungumzie swala lingine ambalo lipo. Mmeweka vitu vingi ambavyo pia ni vya mapenzi. Clip zenu nyingi zilikuwa ni za mapenzi, lakini tutamani kujua jambo moja, ukiwa kama niseme nizungumzie upande wa usanii. Tuseme na wewe ni msanii kwa sasa hivi, maana ndio kitu ambacho mnakifanya ni usanii ambao pia unahusu uigizaji. Sawa, hebu tuzungumzie kwanza swala moja ambalo lipo kuhusu mahusiano. Ni kitu gani ambacho watu wengi hawajui kuhusu mahusiano au jinsi ya kuishi na wapenzi wao?
Sorry, can you repeat again?
Ni kitu gani ambacho watu wengi sawa huwa hawajui Jinsi gani ya kuishi na wapenzi wao hususan kwa sisi wanaume. Kitu gani ambacho huwa hatukijui sana, namna gani vipi ya kuishi na mpenzi wako mpaka sometimes unakuta mambo mengine hayanyooki. Wapi watu wanafeli?
Kwa nini wanaume?
Ya, kwa sisi wanaume, kwa jinsi ambavyo unavyotathmini nyinyi wanawake mlivyo.
Mchiki kwanza jamani. Du. Ah, mapenzi haya. Kwa hapo nazungumzia kwa upande wa mwanaume.
Nianze kwanza kwa sisi wanaume.
Kwa nyinyi wanaume.
Yeah.
Kitu gani hamjui kwa upande wa wanawake?
Yeah.
Sisi wanawake bana huwa hatuhitaji mambo mengi sana.
Okay.
Ijapokuwa kwa kipindi hichi, kwa miaka hii, da.
Mtoto 2000.
I say vinachanganya sana, lakini anyway kwa yale mapenzi ya kweli, kuna mapenzi ya kweli kabisa yapo.
Ndio.
Yaani mapenzi ya ukweli kabisa yapo. So nizungumzie kwa hayo mapenzi ya kweli, sitaki nizungumzie watoto 2000 maana wana mapenzi ya kona kona nyingi. Unakuta mwanamke au mwanaume amemiliki wanawake kama watatu au wanaume watatu, so hayo sio mapenzi, hayo ni michezo.
Ndio.
Kwa hiyo nikizungumzia kwenye masuala ya mahusiano bana, kwa sisi wanawake huwa hatuhitaji vitu vingi sana, sijui unipe mapesa, sijui ufanye kitu fulani, hapana.
Okay.
Cha kwanza ni kujali tu, unijali, yaani kikubwa zaidi unijali na kunipenda.
Okay.
Ehe.
Lakini pia tutamani kujua jambo lingine. Kuna issue fulani hivi ambayo pia niliona ambayo mmeifanya, ndio maana nimepelekea kukuuliza swali kama na hili. Kuna clip ambayo ulishuti naye jamaa ikionekana unamuomba kupokee. Ushaona eh?
Ndio.
Ya, unamuomba kupokee, lakini mwisho wa siku jamaa alivyojaribu kunguruma sasa, mwisho wa siku kabaki unalia. Eh? Hichi kitu kinakaje?
Yeah, ipo, hata kwa kukea pia kuna vipengele vingi. Nikisema kupenda na kukea kuna vipengele vingi humo. So nikasema tu kujali ni kujali tu, hapana, kuna vitu kibao. So kuna ile mwanaume sawa, unajua sometimes wanaume na nyewe mnajilemaza.
Okay.
Eh.
Wajilemaza.
Wewe unakuta mwanaume ni mpole. Yaani hata ukifanya kosa, potezea.
Fresh.
Fresh. Sasa kuna muda mwanamke pia naye ana, ndio maana nikakwambia wanawake sisi tuna mambo ya ajabu, yaani vitu vitu tu vya ajabu ajabu.
Elewekaje?
Eh, nataka kidogo mfokee, vipi wewe, vipi sijui vitu gani nini.
Eh, bwana.
Hapo fresh anasikia raha hata kama atajiliza, lakini anasema wow, fokea leo.
Eh, bwana. Kwa hiyo sometimes tu tunajaribu kumix mix.
Eh, una mix kama ni mpole kidogo kidogo unafokea, eh, unatoa sauti ba.
Moja unatoa kwanza sauti. Bwana.
Inapendeza zaidi.
Basi ududu mwingi sana. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinapitika sana na kwenye maisha tu ya uhalisia wa wanadamu.
Ndio.
Na pia ni vitu ambavyo pia mkija kuangalia baadhi pia ya waigizaji pia mnakuwa mnavishuti ni kama vile mnaviona. Ushaona? Au mnakutana navyo tu, mnakutana navyo kwenye masikio pia unasikia, unakwaza kwa unapita unasikia. Labda tutamani kujua jambo moja. Ikitokea sasa kuna mtu ambaye amekutana na situation ambayo ulikutana nayo kwenye sini zako ambazo unazicheza sasa, situation zikawa zimefanana, alafu zimepita mle mle kitu ambacho mlichokifanya wewe na Robert, unamshauri kitu gani?
Kwa upande upi?
Upande tuseme upande wa, tuanze kwenye upande wa hizi sini zenu ambazo mlikuwa mnazicheza, upande wa maradhi, pia upande wa kubembelezwa, pia upande wa kufokefokewa kama vile.
Ndio.
Ushaona? Ukutana sasa na mtu ambaye yuko kama hivyo, afu umemsikia tu zoea anajisemea tu, anajisemea tu, ah, mimi nipo hivi na hivi na hivi nini nini.
Ndio.
Unamshauri kitu gani?
Cha kwanza nianze kwa upande wa maradhi.
Ndio.
Ya, nianze kwa upande wa maradhi kwa sababu ukiangalia kwa maradhi ni kwa upande wangu mimi ndo nilikuwa nina ukimwi.
Yeah.
So kwa mwanaume yeye niseme mimi ndo nimemwambukiza.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna tu ambavyo wanatakiwa kuishi kwa upande wao wa maradhi.
Ndio.
Kuna namna wanatakiwa kuishi kwa upendo, wajaliane, ehe, vitu kama hivyo.
Ndio.
Yaani kifupi wapendane sana tu na wawe karibu sana.
Okay.
Ehe, afu ugomvi wapunguze, kama kulikuwa kuna maugomvi ugomvi wapunguze.
Ndio.
Ehe, waishi normal tu.
Okay. Sawa bwana. Na sasa hivi tumeona kama vile umepoa kidogo wewe na Robert, vitu hatuvione tena vinapanda. Chanzo ni nini labda?
Amna, tupo tu wala hata hatujapoa, sema tu mambo mengi, si unajua tena.
Ndio.
Ya mambo mengi, ukiachana na hivyo kuna maisha mengine bana. Robert ana maisha yake nyumbani, mimi pia nina maisha yangu nyumbani. Kwa kila mtu kidogo kuna namna anajitafuta kwa upande wa huko. Tukikutana tena kazi ipo, lakini zipo kazi.
Ndio.
Zipo, utaziona tu.
Okay. Basi tuje sasa kwa upande wako wewe mwenyewe kwanza binafsi. Baada ya kutengeneza jina kupitia kitu ambacho mkifanya au hizi clip, sasa unatafakari kitu gani kwa ajili ya mafansi ili uzidi tena kuwaburudisha zaidi?
Kwa mafansi bana, wenyewe wasijali kwa sababu kuna vitu vingi tu tena vikubwa sana ambavyo naviandaa. So Wataona tu. Mimi waga sipendi kuongea kwa mdomo, sitaki kuongea sana, yani nataka waone kwa matendo, yani waone Black Beauty amefanya hivi, amefanya hivi. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana surprise nawaandalia ya.
Okay, sawa. Lakini Black Beauty, wewe unapenda vitu gani, labda vitu ambavyo kidogo vinakukosha kwenye maisha yako, ukiwa navyo na unazidi kuenjoy zaidi sana? Unapendelea vitu gani kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu?
Ndio.
Ah, mimi napenda sana music.
Music.
Eh, Music mimi napenda sana like kuimba imba nini, japokuwa sauti bado haijakaza, lakini napendelea sana kuimba.
Bwana.
Yeah, but kwenye maisha yangu huwa nahesabu ni vitu viwili ambavyo waga vinanipa furaha. Kuna vitu ukifanya au kitu ukifanya unajikuta yani una amani, yani unahisi kama una mabilioni ya pesa hivi. Yani ni wewe tu na relax. Kuna kuimba na kuact. Ni vitu viwili ambavyo navipenda sana. Japokuwa nilianza na kuact toka nikiwa mdogo, nilikuwa napenda sana kuact. So ni kitu ambacho kilikuwa kiko hapa, lakini yani ndo hivyo kuimba na kwenyewe kukaja hivyo. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo huwaga na virespect sana, pia navipenda sana.
Ndio. Hebu tuachane kwanza na kuimba, tuje kwanza hapo kwenye kuact, maana ni kitu pia ambacho nakipenda. Uishe kufikiria kukaa siku moja chini na kuandaa story au series ambayo watu pia unaweza ukawashirikisha na mkatengeneza kitu kikubwa?
Yeah, zipo story.
Lakini tayari zishakuwa sokoni au bado ndo naziandaa ili mradi kuandalia mazingira?
Yeah, Zipo ndio, bado hazijaingia sokoni but soon ndio zitaingia sokoni.
Bwana, msimamizi wa mwenyewe.
Mwenyewe hapa ni Kama hivyo, yeah.
Safi sana. Lakini ningetamani kujua kitu kingine pia kwenye kazi zako, unatamani kuzifanyia maeneo gani? Unazifanyia hapa hapa au nje ya hapa kwetu?
Ah, inategemeana na mazingira. Kuna mfano unacheza ya kijijini nini, kwa mazingira ya hapa inafaa na inapendeza zaidi. Unatakiwa, unajua maana kwenye sanaa ya nanili ya kuact, sawa, inatakiwa uende na uhalisia wa vitu. Ukifanya kitu kiwe na ule uhalisia kwamba kama ni kijijini kweli, hapa ni kijijini panaonekana. Kwanza hapa kambini kwenyewe naona kama ni mjini mjini, unajichimbia huko kabisa.
Bwana, yani hapo inabidi tena Tutoke kabisa ambako kidogo hata Watu hawaoni bati.
Eh, unajichimbia huko. Yani hawaoni kabisa. Sasa hivi kuna bati, yani ukipita hapa nyumba kama saba, Vitu kama hivyo, unaona, ah, basi kama mjini tu bana.
bati zipo nyingi sana. Bwana,
Na ikiwa mjini unaenda mjini kweli, Tunatoka kama ni Zanzibar huko fresh.
mjini kweli. Kwa hiyo saizi watu tutarajie series kutoka kwako.
Yeah, mtarajie kitu kama hicho, maana kama nilivyowaambia, yani wakae mkao wa kula.
Bwana, kitu kikubwa kutoka kwa Black Beauty.
Yani
Bwana, mimi sema nimependa sana, lakini pia turudi kwenye upande wa mziki.
Ndio.
Unapokuwa upo nyumbani sometimes upo bored, unapendelea kusikiliza mziki wa aina gani?
Ah, mi waga ni mchanganyo mchanganyo, zote zote nasikiliza, slow, fast, yani vyote yani nasikiliza.
Mix by
Yani mziki tu, kitu kinaitwa mziki napenda.
Napenda sana.
Napenda yani kiasi kwamba unajua ilifika hatua nilikuwa hata nikiwa njiani natembea, sawa, nikisikia tu kwa mfano ni church nini au sehemu yoyote ile wanapiga nini gita au drums, whatever, sawa, yani najisikia najisikiaje, huwa sielewi. Yani huwaga najisikia yani nakuta navutiwa, naweza nika cancel kwenda huko napoenda, nikaenda kwanza niwasikilize, nikakaa Najikuta na enjoy tu.
Sikilize tu muziki.
So ni kitu ambacho napenda sana music, sijui kwa nini, lakini napenda.
Okay. Swala hilo labda ushawahi kukaa chini na kumshirikisha mwanamuziki yoyote ule ambaye labda yupo karibu yako?
Yeah, nishawahi tena, sio mmoja, ni wengi sana. So wengi waga wananiambia bana, try kwanza tusikilize kwanza, labda na hivyo unavyopenda kusikiliza watu wanavyoimba, labda na wewe una kitu.
Ndio.
Lakini ninachoshangahaga kwa kila ninayejaribugi kumsikilizisha ananiambia naweza.
Bwana,
Bana, unaweza, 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 unaweza. So
mimi ningetamani pia kusikia, unaweza ukanisikilizisha na mimi angalau labda nipate kuburudika na sauti yako.
Ah, jamani jamani, mbona?
So unajua na mimi pia ni mtu ambaye nastahili kusikia kwa sababu na mimi pia napenda kusikiliza music. Labda unaweza kanitengenezea mazingira kesho kesho kutwa bwana, nikasema mimi napenda sana muziki kutoka kwa Black Beauty. Ushaelewa? Yeah, mimi ningetamani kwanza nisikie angalau kidogo vocal yako.
Jamani jamani. Ah, sauti yenyewe hii, mazoezi sina bana, ila ngoja nikupee tu moja.
Oh, Ndio.
Ehe. Na wewe nisikie comment yako kama anaweza ndio focus kwenye mziki, Kama siwezi unaambia ah, nenda huko.
Kwenye mziki. Rudi kule kule.
Yeah. Sina mazoezi jamani, kwa leo nikupe wimbo fulani, kuna wimbo fulani naupendaga, sema ndio hivyo. Nakwambia hivi kweli unakumbuka hata kujuta Kwa ulionifanyia moyoni ulijuta, ukapuuza na utaki nisikia, hata kutuma ujumbe mfupi tu, my darling, unikosee wewe, niombe msamaha mimi baby, nashindwa hata kusema ni moyo unaniuma, na pia uongo ni dhambi, natamani urudi tena, wewe ndo my everything, sitaki geuka nyuma.
Bwana.
Nataka kuwa nawe mamio, nataka kuwa nawe. Ningesema nilipize, mabaya yako nikuumize, nawe umie, nachohisi ni kupenda kwa moyo wangu.
Eh bwana, ududu mwingi sana, mimi nimependa sana. Sauti kweli unayo bwana, kama jinsi ambavyo watu wanavyosema una sauti, lakini mimi acha niseme kwamba nawe pia sauti unayo. Sauti unayo. Labda kuna siku ambayo ushawahi kukaa chini na kufikiria kuandika muziki?
Kuandika muziki, mimi naandika ndio.
Unaandika muziki?
Naandika.
Lakini vipi kazi tayari zipo out au bado?
Sijawahi.
Sasa mbona kila kitu bado unakiweka weka kapuni, why?
Ndio, yani hicho na mimi ndo najiuliza, ni sijui ni uoga ni mpaka nashindwa kuelewa, sielewi.
Au unahisi kuna mikakasi fulani hivi sometimes vitu kama vile vya ajabu ajabu vinaweza vikakuingilia dhidi ya kazi yako ya muziki?
Sidhani.
Sasa je,
So nahisi ni swala la mimi kuamua tu, ila nahisi nishakuwa kwenye maamuzi tayari.
Vipi hiyo nyimbo uliyoimba hapo ni ya kwako?
Ah, hii hapa ni ya mshikaji fulani hivi. So huwaga naipenda tu, naipendaga sana kwa sababu kuna story fulani ambayo ya tuachane na huko, lakini ni ya mshikaji fulani tu.
Hapo hebu kwanza hiyo story ambayo ipo kwenye huo muziki kwanza. Ni story gani ambayo kidogo inakushawishi sometimes kuwa naimba hiyo nyimbo sana?
Hamna. Hamna bana.
Au katika utunzi jamaa alikutouch
Eh, alinitouch kindani ndani.
Bwana. Basi safi sana, mimi niseme kwanza nimeenjoy sana kwa kampani yako siku ya leo bwana.
Ndio.
Na pia ningetamani kujua jambo lingine kutoka kwako dhidi ya talent yako hii ya music.
Ndio.
Kuna siku yote ambayo labda ushawahi kukaa chini na kuandaa muziki wako na kumpa mtu kama zawadi?
Hapana, sijawahi, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao waga nawasaidia tu, nishawahi kuwasaidia japokuwa sitowataja. Kwa ajili ya heshima yao sitowataja, waga nawasaidia vile sijui wanahitaji vile.
Backup vocal.
Eh, backup vocal ya. Huwa nawasaidia. Kuna wengine kabisa naweka vocal kabisa wanasikiliza, yani na uoga mnazisikia, sema tu ndio hivyo muelewi nani?
Hatujasikia.
Eh, hamjasanikia yani.
Yeah. Eh, bwana safi sana, mimi niseme nimependa sana. Lakini kwa tamu hii hapo ambayo tunayo sasa hivi, unaweza ukamshauri kitu gani mtu ambaye ana talent ambayo pia anayo pia na kesho kesho kutwa inaweza kaja kuwa ni faida pia kwa jamii na faida pia kwake, unamshauri kitu gani?
Ya jamani, mimi cha kuwashauri au cha kumshauri mtu kama huo, cause najua namshauri kijana sio mzee. Kwa sababu mzee kidogo yeye ashapita huko.
Kijana siku Ashapita.
Kwa yule kijana binti ambaye anajua hana talent yoyote ile ya kufanya, so mimi cha kumshauri, namshauri kuwa afanye sasa hivi, kwa sababu siku zinaenda, miaka inaenda. Ehe, na muda wa kufanya ni sasa hivi, kwa sababu huwezi ukaniambia eti oh, nasubiri siku hiyo sijui zinazokuja huko ndo nitafanya. Hapana, fanya sasa hivi, hata kama hutotoboa, lakini siku yako ipo. Kila mtu ana siku yake. Kila mtu ana siku yake. Kwa hiyo focus tu, kama unajua kuigiza, kuimba, kudance, focus, fanya. Hizi simu tulizonazo hizi, sijui niseme ni nini, inaweza ikakusaidia sana, hata kama hauna kamera, hauna nini, kujishuti mwenyewe unampa mtu anakushuti. Kama ni dancer ukaimba, kama ni kuigiza ukaigiza. Nisiwadanganye, Robert, sio kwamba eti clip hizi tunazifanya na kamera, no. Ni simu.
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 Okay.
Kwa hiyo simu ni kila kitu. Unaweza ukasema oh, mimi sina kamera, sijui natafuta sijui cameraman sijui. Hata simu inaweza kukusaidia. Kuna edit, sijui vyote vipo kwenye simu hapa. Kila kitu kipo, so ni muda wako sasa hivi wa kufanya kila kitu au kila ulichonacho au kile ulichonacho. So fanya sasa hivi, usisubiri kesho ndo ufanye. Andaa kesho yako leo.
Bwana, nimependa sana. Basi neno moja kwa watazamaji ambao wanakutazama muda huu hapa.
Ya, kwa watazamaji wote mi nawapenda sana tena nawapenda sana jamani, sijui niongee kitu gani kingine, lakini nawapenda. So kikubwa zaidi tuzingatie tu kumwomba Mungu, watu tunajisahau sana. Mungu ndo kila kitu, mtangulize Mungu katika kila swala, kila jambo yani.
Mimi nimependa sana.
Yeah.
E bwana, mimi niseme kwamba nilikuwa na Black Beauty ambaye tumepiga naye mastori siku ya leo. Mimi niseme kwamba siku ya leo acha tuishie hapa bwana. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma ya kamera niko na mwanangu wa nguvu Jordan. Asante.
Yes, sir.